Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA katika kuendeleza mkakati wake wa kukuza utalii nchini pamoja na kuhifadhi, imeamua kununua chombo hiki ambacho kinaitwa TAWA Sea Cruiser.
Unapokaa kwenye TAWA Sea Cruiser, ukiangalia hapa una uwezo wa kuona samaki. It's a very nice boat kiukweli. Ukiangalia pia kuna socket za kuchaji everywhere, kuna speaker za mziki, kuna TV hapo, lakini kiukweli ni one comfortable boat. Niwapongeze sana TAWA kwa hiki ambacho wamekifanya, lakini nawapongeza zaidi kwa kuamua kuwatumia Watanzania.
Wameweza kutupa hii tenda sisi wazalendo, na sisi kwa uwezo wetu tumeweza kuifanya kwa kiwango ambacho unakiona. Ni boti ambayo inavutia, ukiangalia kuanzia nje mpaka ndani, na sio sehemu nyingine, ni Songoro Marine ambayo tumefanya hii kazi.
Kwanza nikushukuru kwa kuja kushirikiana na TAWA katika kuitangaza hii boti ambayo itazinduliwa na Mheshimiwa Waziri wetu Mohamed Mchengerwa siku ya tarehe 14. Mimi cha kusema zaidi ni kusema na kukaribisha pamoja na wadau wengine wote waje katika uzinduzi huu, lakini si kuja tu na kukielewa na kukitumia chombo hiki kwa ajili ya kuendelea kutalii. Tuwe watalii, tutalii ndani ya nchi yetu. Hapa tuna vitu vingi vizuri. TAWA ina maeneo mengi mazuri ambapo Mtanzania anaweza akaja akajifunza. Tukienda Kilwa Kisiwani tutaona magofu ya kale, tukienda Kunduchi tutayaona, tukienda Songo Mnara kuna vitu vingi sana.
Kiukweli kabisa, nafikiri ameshaeleza. Mimi niseme tu, yeye amesema ananishukuru. Mimi namshukuru yeye kwa sababu amenipa bahati ya kuweza kusindikiza chombo kikubwa kama hiki ambacho kinaenda Kilwa kwa ajili ya uzinduzi wa siku ya tarehe 14 mwezi huu wa 3 mwaka 2023 na Mheshimiwa Waziri wa Maliasili na Utalii.
Karibuni sana. Hii yote ni katika kukuza utalii nchini na kufikia malengo ya Wizara ya Maliasili na Utalii ya kufikisha watalii milioni 5 ifikapo mwaka 2025, vile vile kuliingizia taifa hili pato la dola za Kimarekani bilioni 6 ifikapo mwaka wa 2025. Hizi ni pesa za mpango wa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19 ambazo zilitafutwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. TAWA Tanzania unforgettable.
TAWA Tanzania.